Jumanne tarehe 4 ya mwezi wa 8 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema kocha wa Yanga afungiwa miaka 2, apigwa faini milioni 8. Simba yakanusha kumtupia virago kocha wao Sven Vandenbroeck. Na habari nyingine nasema Yanga waupeleka mkataba wa Morrison FIFA. Fedha za FIFA kunufaisha mikoa Tanzania bara Zanzibar. Na habari nyingine nasema Manchester United yamalizana na Alex Sanchez. Gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Mungo mzigoni Agosti 28. Kuumana ngao ya jamii, mapokezi yao gumzo da. Ismail jela miaka 2, faini milioni 8. Hofu ya tanda hatima ya Aubameyang Arsenal. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema ubaguzi wa Mponza Ismail. Adhabu, kocha huyo wa raia wa Ubelgiji alifutwa kazi wiki moja iliyopita. Simba yateka da. Gugugaga yampa jeuri Luludiva. Na tambo za Arteta usipime. Rurefa kununua timu. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yasimamisha shughuli Dar es Salaam. Rihanna watumia salamu mashabiki. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na TFF yamfungia Ismail miaka 2, faini milioni 8. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji wapya Yanga waachiwa nafasi 14. Mapokezi ya Simba Sports Club yatikisa, kazi za simama. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema nyota 14 wapigwa panga Yanga. Mipango kujenga kikosi yashika kasi. Ismail afungiwa miaka 2 na faini. Mapokezi ya Simba yafunga mitaa da. Na gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema mapokezi ya Simba usipime. TFF yamshushia rungu Ismail. Kipa Gor Mahia asikitika Singida kushuka. Lampard alia na ratiba ligi kuu England. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatikisa. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatikisa da. Chama akoga noti, azielekeza kwa yatima, shangwe mwanzo mwisho, uwanja wa ndege hadi Msimbazi, huku tafrani zikifanya namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ismail afungiwa miaka 2 na faini milioni 8. Willian njia nyeupe Arsenal. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inayosema this is next level. Kimataifa zaidi, baada ya kubeba mataji matatu, Senzo afunguka usajili mpya wa Simba. Mastaa kibao waliwa vichwa Yanga Sports Club. Na habari nyingine nasema Ismail nyundo mbili kukamua mamilioni. Aubameyang ipasua kichwa. Habari nyingine nasema Europa kesho Jumatano, Man United versus LASK saa 4 kamili usiku Old Trafford. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema anabeba Drogba aishika Abidjan ubosi wa soka Ivory Coast. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Arsenal yawatolea macho Coutinho, Willian. Gazeti Burudani linapambwa na habari kubwa inayosema hesabu za Simba Sports Club kimataifa hizi hapa. Mwamnyeto kama Zari tena.
Umefanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Nasema hesabu za Simba Sports Club kimataifa hizi hapa. Mbelgiji ataka rekodi mpya, Boko afichua siri nzito. Surprise Yanga Sports Club kufyeka mastaa 8, lakini usahihi ni kwamba Yanga tayari imeshafyeka mastaa 14 ndani ya klabu hiyo. Kesi njia nyeupe Jangwani. Na habari nyingine nasema Coutinho Willian kutua Arsenal. Mbelgiji Yanga ya mkuta. Kapombe Manula wajiweka hadharani. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Basi gazeti la burudani ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 8 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.